Nari, ni herufi ambazo zina ansari ya nari, na herufi hizi saba ukizitamkisha utazisoma kama ahatamfashadh, ahatamfashadh. Ukisema ahatamfashadh, maana yake umesema alif, a, he, te, mim, fe, shin, dhali, ahatamfashadh. Hizi harufi saba ni harufi ambazo zipo kwenye ansar an-nari. Alafu kisha kuna harufi saba zingine ambao utasema ni b, wau, ye, nuni, sadi, te, badi. Harufi hizi saba ukizitamkisha utasema bawai, naswi, tabi. Hizi harufi saba ni harufi ambazo zipo kwenye ansari aturabi. Hapo tunakwenda kwenye mambo ya kitaalamu hapo. Ansari yake ni aturabi. Lakini ukija kwenye herufi hizi saba zingine, jim, jim, ze, kafu, sin, qaf, fe, ve, hizi ukizitamkisha utasema jaz kisaq fadh. Hizi harufi zina ansari alhawai. Alafu ukija kwenye herufi grupu la mwisho utapata harufi kama dali, he, lam, ain, re, khe, ghain. Ukizitamkisha utasema dahli arkhagh. Hizi harufi saba na zenyewe ni ansari almai. Ndugu yangu, hii tunaona kwamba hizi harufi hizi zina nguvu. Kila harufi ambazo zimekaa katika mtiririko wa hizi harufi saba ambazo nimezungumza, herufi yoyote ya mwanzo ina pawa ya nguvu ya namba saba, ina nguvu ya namba saba. Alifu katika hali ya taaluma inaonyesha alifu ina nguvu ya namba saba. Ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hizi ambazo amezihitimia na alifu, Allah alitaka kuonesha kwamba alifu ina nguvu ya namba saba, kuonesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba mambo makubwa, akafanya makubwa kuliko hilo la kumpeleka mtume safari ya Miraji. Allah akafanya makubwa kuliko hilo ambalo utaliona kwenye Suratul Kahfi. Allah akafanya mambo makubwa zaidi. Ndio maana Allah akahitimishia mwisho na harufi ya alifu ambayo kimizani ya taaluma ya kodi hapo tunasema ni namba saba, ambayo ndio kodi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Herufi hii ya namba saba, saba kwenye Qur'ani nzima Allah ametamka saba kwa sab'atu sab'un sab'a bimushtaqatiha. Allah ametamka saba, kaitamka Allah kwenye Qur'ani nzima kuanzia sura ya mwanzo mpaka sura ya mwisho. Allah ametamka mara 28. Hisabu hii inakuja sawa sawa na kusema 7 mara 4 28. Ndio idadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani nzima ameitamka namba saba kwa kuitaja saba mara 28 sawa na 7 mara 4 inapata 28. Haya ni mambo ya ajabu ambayo yapo ndani ya Qur'an. Kodi hii ya namba saba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehitimia kwenye hizi sura mbili, alifu inayobeba uzito wa namba saba, inayokuja kutueleza sisi na kutujulisha sisi kwamba Allah licha ya kumpeleka mtume Miraji, Allah ameumba mbingu saba. Mbingu zenyewe Allah ameziinua juu pasi na nguzo yoyote. Allah akaweka tabaka saba za nguzo ambazo za mbingu saba ambazo Allah ameziinua pasi na kuwa na nguzo yote ambayo tunaiona imekamata mbingu isiweze kuanguka. Lakini kama haitoshi, Allah amejalia uwepo wa ardhi saba, tabaka saba za ardhi kwenda chini, tabaka saba za mbingu kwenda juu. Allah akajalia hii namba saba ndo namba ambayo imebeba siri yake, mpaka Allah akasema ameteremsha kwa Mtume Muhammad sura ambayo ameita ni Sabat al-Mathan, ni sura yenye aya saba zenye sifa ambayo ni alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ni sura yenye aya 7, lakini ndani ya alhamdu katika maajabu yake Allah kwenye zile herufi zote 28 Allah ametumia harufi 21 peke yake. 21 ni sawa na kusema 7 mara 3, bado ni mudhaafatu ya 7 7 7. Allah ametumia herufi 21 peke yake katika harufi 28 za alif b t f mpaka ye. Akitumia harufi 21 maana yake Allah kuna herufi 7 hakuzitumia. Kwenye alhamdu huwezi kukuta herufi ya dhwe, ingawa kuna watu huwa wanasoma wala dhalim, lakini kwenye alhamdu hakuna dhwe. Katika alhamdu hakuna harufi ya ze. Katika alhamdu hakuna shin. Katika alhamdu hakuna khe. Yani ziko harufi jumla, harufi kwa alhamdu pia hakuna fe. Fe kama fe hakuna kwenye alhamdu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Hakuna fe. Ziko harufi 7 Mungu hakuzitumia. Angalia ile namba 7 jinsi Mwenyezi Mungu anacheza nayo. Namba 7 amesema alhamdu ni sab'atul mathan, ni sura yenye aya 7 zenye sifa. Ndani ya alhamdu yenye aya 7 Mungu akatumia herufi 21. Herufi 21 ni sawa na kusema 7 mara 3. Ndani ya sura hii Allah akaacha kuzitumia herufi 7, hakuzitumia kwa maana maalum. Ni darsa zingine hizo mbele tunaweza kuchambua inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunataka tuonyeshe kwamba watu wafahamu kwamba Qur'ani ina siri zake, kodi zake zipo ambazo wewe unatakiwa ujifunze namna gani unaweza kufahamu. Sasa nikwambie sura ya pili ambayo ni Suratul Kahfi ina tukio lingine kubwa ambalo Allah amelifanya humo ndani, amelisimulia. Ni tukio la Ashabul Kahfi, wale watu wa pangoni ambao walilazwa na Allah miaka 300. Wamelazwa usingizi na Allah miaka 300, na wakaja kuzinduka katika usingizi wao wakidhani kama wamelala labda dakika 30 tu, nusu saa, wakati wamelala miaka 300, karne tatu wamelazwa usingizi. Na ndani ya sura hii, ndani ya mkasa huu, kuna mifumo ya tiba ambayo ya kitaalamu Mwenyezi Mungu alikuwa anawatibu wale, sababu kisheria ni kwamba mtu akilala sehemu au ubavu mmoja kwa muda mrefu, akawa amelalia ubavu mmoja au sehemu moja kwa muda mrefu, kuna maradhi huwaga anayapata, maradhi maalum kwa kule kulala katika sehemu moja pasipo kugeuzwa. Ndio maana hata mgonjwa inatakiwa lazima anapokuwa na maradhi ambayo hawezi kujigeuza, lazima aangaliwe awe anageuzwa, kwa sababu akiachwa hivyo hivyo kwa muda mrefu, huwa kuna maradhi maalum yanapatikana kwa kule kukaa mahala pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawageuza wale Ashabul Kahfi, wao hawana habari, wako usingizi. Jua likipanda juu kidogo hivi, Mungu anawageuza dhata al-yamin wa dhata al-shimali, yani kulia na kushoto, anawageuza geuza, wao hawana habari, wapo usingizini. Miaka 300 wamelala, Mungu amewalaza, lakini wao wanadhani wamelala dakika 30 tu mara moja. Ni tukio ambalo wewe ukihadithiwa unaweza usiliamini kwa haraka. Mtu alale miaka 300 na abakie vile vile kijana vile vile alivyo kijana vile vile miaka 300, kweli inawezekana? Karne tatu unaweza usiamini, lakini inatakiwa uamini. Kama Muislamu lazima uamini ni kweli, tukio la kweli, na ilikuwa hivyo. Mungu akajalia pia Suratul Kahfi na yenyewe ikamalizikia na harufi ya alifu tu, ishara ya kwanza Kuonesha alofanya haya ni Allah peke yake. Ishara ya pili kuonesha sio hilo tu la kuwalaza hao watu wakafi, Allah kafanya mambo mengi sana kupitia namba 7 kuonesha uweza wake katika namba 7, kwamba namba 7 ni namba ambayo imefanya maajabu makubwa sana. Hizi ni kodi ambazo ukijua basi mambo yanaweza kuwa mazuri sana, na ndiyo maana basi sura hii au sura hizi mbili endapo mtu atazitumia vizuri, ndo sura ambazo zimethibiti kwamba zinaweza kupambana kutatua tatizo ambalo limeonekana kabisa kwamba ni tatizo kubwa lenye kiwango cha ajabu. Mfano, mtu anataka kufungwa, kesi ni nzito, basi ile kesi nzito ambayo anaona kabisa mimi nakwenda kupotea, sura hizi mbili zina uwezo mtu akatawakal kwa Allah kwa sura hizi mbili na kwa utaratibu wa kodi zake kitaalamu, mara moja unaona kabisa mtu anaweza akapata salama yale matatizo mazito makubwa ambayo ukiyatazama unaona hili jambo ni zito kwangu, haliwezekani. Yaani mtu ambaye ana maradhi mazito ashangaika na mtesa, haiwezekani. Sura hizi mbili zina kodi maalum ya kutatua matatizo.